Kibu anacheza pale Yanga tena bila wasiwasi, na hakuna mchezaji ambaye hawezi kumpinga, na mtaalamu Captain Ucho Aweso Aweso. Yaani pale Yanga anacheza na wanampenda, kwamba tuwekagi mapenzi ya moja kwa moja. Hata mashabiki wa Yanga wakicheza na Fountain, sisi wa Simba wote tunakuwa Fountain.
Yeah, of course.
Wana Simba wakicheza na Fountain, mashabiki wote wa Yanga wanakuwa Fountain Gate.
Shabiki wa Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela. Simba mnyama ndo mimi hapa. Hii kanda yote wanaelewa kwamba mimi ndo Simba mnyama.
Yes.
Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba dai moja boko katutoka huku kwenye Simba yetu. Sisi baridi tuko na Simba yetu. Niambie.
Sawa, tumeiona Simba kimataifa imeshakusanya alama 9 tayari.
Ndio.
Imebakia alama moja tu uweze kuwa na uhakika wa kwenda robo finali.
Kabisa.
Unaona uhakika upo na michezo miwili imesalia?
Au uhakika upo hasa mechi ya nyumbani. Yani kwamba mechi ya nyumbani ndio uhakika zaidi. Hatuna cha kupoteza. Hatuna cha kupoteza. Yani wakiangalia sitaondoka na pointi 15 kabisa.
Oh, uhakika ni.
Sababu yani hizo ni uhakika sababu Bravo lepa tunampiga Constantine kwa Mkapa anaisha.
Anaisha.
Yani kwamba yani hiyo ndio uhakika sasa kwa Mkapa.
Yes.
Yani sisi tunategemea sana kwa Mkapa.
Lakini ukiangalia mechi ambazo Simba amecheza Benjamin Mkapa amepata matokeo kwa shida sana.
Sahihi.
Ukianza mechi ya Bravo akipata goli moja kwa mkwaju wa penalti.
Ndio. Ndio.
Mechi ya dhidi ya Constantine ni Faction ambao mlipata matokeo dakika za jioni kabisa.
Infection. Sahihi.
Kama kulikuwa na papatu papatu hivi, kipi kinakupa uhakika?
Ya, pale kwa sasa hivi kiukweli yuko Elia Mpanzu. Ya, yule pale uhakika.
Mpanzu.
Yaani kwa Mpanzu pale kwa mechi moja aliocheza hii hapa na hizi zilizobakia, hatuna cha kupoteza.
Kimataifa. Lakini amecheza mechi nyingi na hakuna hata goli.
Shida sio goli, shida anasababisha magoli.
Yes.
Anamiliki sana mpira, anacheza kwa akili. Yaani yule pale si ndio tunaona kabisa huyu hapa anaenda kutupa magoli mechi za mwisho hizi mbili. Yaani hizo pointi 15 hizo brother andika kabisa yani.
Zipo.
Yaani hizo ni zipo. Yaani hatuna cha kupoteza. Sisi hatuna cha kupoteza.
Uhakika.
Sababu hizo ni pointi 15 tunakaa kileleni. Nafasi ya pili imeshajulikana kabisa, Constantine ndo atashika nafasi ya pili. Ila Simba nafasi ya kwanza. Yaani mpaka kwenye Biblia imeshaandikwa hiyo.
Nimeshajichagulia tayari nafasi yenu. Okay, sawa, tunawaangalia watani wenu kwa maana Young Africans.
Yeah.
Wao pia wanapambana kuhakikisha watakwenda robo finali.
Sahihi.
Nafasi ya tatu alama 4, anayefuatia chini na alama 2, wa juu yake alama 5, anayeongoza kundi ni alama 10.
Sahihi.
Unauona uhakika wa Yanga kufuzu robo finali kwenye lile kundi?
Akipambana anafuzu. Yaani akipambana anafuzu kwa sababu yeye mechi zake zote fainali.
Akipambana, yani apambane kweli kweli.
Ana sare, yeye anatakiwa ashinde.
Ashinde.
Ana mechi moja nyumbani, ana mechi moja ugenini. Na maana cha kufanya hapo, yani zote anatakiwa ashinde. Yaani tu kwamba ili awe nafasi ya pili anatakiwa tu zote ashinde. Yaani kwamba mwananchi kwa game zake, yaani ana sare cha kwanza.
Hana sare.
Ana sare, anatakiwa tu ashinde mechi zake. Sisi tunaombea washinde sababu si wote wa nyumbani afu mtani, tunamwombea si ashinde.
Lazima waombee. Yes.
Sio kwamba kwamba asishinde, ashinde.
Okay.
Yaani tu ashinde.
Okay, sawa. Tunazungumza sasa, tuangalie kwenye ligi. Mnaongoza ligi kwa tofauti ya alama 1.
Yeah.
Young Africans wakiwa pale nyuma.
Sahihi.
Na miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wanaonekana navyo wanasema kwamba zile alama za kukaa kileleni mwa ligi zipo kwenu. Yaani zile alama za kuwarejesha wao kwenye ligi kileleni zipo kwenu.
Hiyo zipo kwetu. Mpaka wakutane na sisi kwanza au.
Wanachukua zetu tatu wanapanda pale juu ya msimamo.
Hiyo wamesema wao, ila mpira wenyewe ndo tutaona mpira kwa sababu sisi kutoka kileleni kiukweli. Kiukweli pale kileleni sisi hatutoki. Maana sisi tuliahidiwa tukifika Christmas tuko kileleni. Hiyo imeisha. Yaani hiyo ndo, yaani hakuna kurudi nyuma kwa sababu hamna ambacho tunatakiwa tukipoteze.
Hakuna kurudi nyuma.
Kikosi kimekamilika, kikosi kina vijana pale miaka 25 kushuka chini. Kwa wenzetu huko nyenyewe wote mnafahamu umri wa wenzetu kule.
Mafadha wengi.
Wote pale 32, hamna mwenye miaka 25 pale. Mzize tunaelewa kabisa alikuwa bodaboda, ana miaka zaidi ya 27 yule. Pale Simba ukiangalia yani wenye miaka 28 wako wachache pale, ila hamna mtoto pale. Yani kwa Simba hamna mchezaji mwenye umri mkubwa. Yaani wote miaka 21, 22, 23, 24, 25.
Hapo kati hapo.
Basi hatujavuka huko. Ila kwa wenzetu mpira wanataka vijana brother.
Yeah, kama sio.
Mpira wanataka vijana.
Okay, sawa. Kwa mfano sasa, kwa mfano ukapewa nafasi ya kwamba Pale Yanga asajiliwe mchezaji gani ili aingie kwenye kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba.
Pale Yanga chagua mchezaji mmoja.
Pale Pacome.
Pacome. Sasa Pacome mbona kama ni father kabisa na umesema nyinyi kwenu hamtaki mafadha.
Pacome. Sasa kwa mpira wa Pacome anacheza mpira mzuri, yani anacheza mpira wa kitoto japokuwa faza.
Anacheza mpira wa kitoto lakini japokuwa ni father.
Ya, anacheza mpira, yani anacheza mpira ule kabisa ule wa kwenye damu. Unaona kabisa huyu mchezaji sio kwamba mifumo ya kocha, yeye anacheza kama yeye Pacome peke yake. Ila wengine tia maji tia maji.
Vipi sasa ikitokea nafasi ya kuona kama Chama anaweza akarudi Simba?
Pale hawezi kurudi. Timu inataka watoto.
Alishazeeka.
Yule tayari da umri ana umri wa udanganyi, umri wa udanganyi. Mtu anaonekana kabisa huyu hapa mtu mzima. Sawa mchezaji mzuri, kwa Chama umri. Kwa Chama umri umeenda, hatutaki.
Umeshaenda. Nyie hamtaki mambo hayo sasa hizi. Mnataka watoto watoto.
Nataka watoto wadogo. Si umeona Madrid ile? Wote watoto. Uje Chelsea, yani timu sasa hivi zinataka watoto.
Vijana.
Ambao akifikisha miaka 30 naye anatakiwa staafu mpira.
Pita aende hivyo.
Wanataka watoto sasa hivi. Si umeona sasa hivi mpira miaka 16 watu wanacheza na nili.
Yeah. Wanacheza mpira vizuri.
Na dunia inamtambua mtoto wa miaka 16. Ndio mpira wa sasa hivi, ndio Simba pale. Watoto wengi, yani vijana wote wadogo wadogo. Ndio tunachokitaka sisi hapa.
Sawa, unakiona kila kikosi cha Yanga. Kwa mfano sasa mmepanga vikosi vyenu hapa Simba cha kwenu, Yanga hapa cha kwao. Mchezaji gani ambaye unaamini akitoka pale Yanga anaingia Simba moja kwa moja? Yaani asubiri benchi, anaanza kwenye kikosi cha Simba.
Yani pale kwa klabu ya Yanga Africa.
Yanga ukiangalia ukiwapimia.
Pale Baka tu akija Simba hapa anacheza.
Anacheza. Anamweka nani benchi?
Yani
Anamweka nani, Shemaloni au Hamza?
kwa Baka atamweka Hamza.
Anaweza kakaa benchi vizuri.
Hamza anaweza akakaa benchi tu vizuri. Yani hiyo tu kwamba haipingwi. Yani tu Baka akija pale anacheza kwenye nafasi ya Hamza. Yani vizuri.
Sasa kutoka Simba sasa.
Kutoka
Unadhani yupi anaweza kuingia Yanga na akaanza moja kwa moja hata asubiri benchi?
anamuelewa mgeni rasmi Kibu Dennis. Yani Kibu akienda pale, yani moja kwa moja wanamuelewa mkandaji wao. Na ndio mtu ambao wanamfikiria hata wao kumchukua.
Anaenda anapata nafasi.
Kibu anacheza pale Yanga tena bila wasiwasi, na hakuna mchezaji ambaye hawezi kumpinga, na mtaalamu Captain Ucho Aweso. Yani pale Yanga anacheza na wanampenda. Hamna shabiki wa Yanga ambao ukimwambia swala la Aweso apinge.
Awesu. Yes.
Yani hawezi kumpinga, wanaelewa. Wanaelewa.
Sawa, nafasi ya mwisho, kitu cha mwisho. Ikitokea ukaambiwa mchezaji mmoja wa Simba aachwe kwa sasa, yani unaona kabisa huyu mchezaji hata akiondoka sisi hatuathiriki chochote, na mmoja wa Simba.
Naomba sana wataji wawili.
Wawili, sawa sawa.
Yaani hao wawili da. Wa kwanza kabisa SGR Joshua Mutale.
Joshua Budo Mutale.
Yani huyo hapo.
Mizingua.
Yani hata ikatokea sasa hivi kwamba bana yule jamaa wamemwacha, watu watapiga makofi. Na mwingine bwana da Jesse Mukwala.
Dese Mukwala.
Da Jesse Mukwala pale da wanakula hela za bure.
Lakini ni striker jitu refu lile, aliwaokoa Lake Tanganyika, aliwaokoa yule.
Ni game moja sasa, yani da kwa game moja, yani pale kwa tupate watu, yani kama Mutale. Mutale anakula hela za bure pale. Yani pale anapoteza nguvu na muda. Hata Mukwala, hamna issue pale. Sababu sisi tunataka wachezaji ambao sio nikutolee mfano gani kwa pale Simba kama nani?
Aondoke.
Kama Ateba.
Eh.
Wachezaji ambao wanaelewa kabisa nini wanafanya.
Yeah.
Ila Budo, hata sasa hivi, yani hata kama ataniona ananisikia, aondoke.
Eh. Eh. Eh.
Yani aondoke. Hatuna issue naye pale. Yani kama ana mpira ambao tunautaka sisi mashabiki yani hamna anachokifanya pale.
Okay.
Anapata hela za bure tu.
Okay. Yes, sawa, tumemsikia shabiki hapa pia, maoni ya mashabiki pia yaheshimiwe kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunaamini shabiki ni mchezaji wa 12.
Ndugu yangu.
Na hii inafahamika hasa hasa kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga vinategemea sana juu ya mashabiki. Mashabiki ndio wanaonunua jezi, hao mashabiki ndio wanaoingia uwanjani pia wakilipa gate collection. Kwa hiyo wana uhakika na kile ambacho wanakizungumza. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Simba na Yanga ni watu ambao pia wana nguvu yao kwenye mpira wa Tanzania. Mashabiki wa Simba, wa Yanga wakisema fulani hawamtaki, wakiandamana, asubuhi tu unakuta mtu anatupiwa mabegi hapa. Watu waliwakataa watu hapa, mwisho wa siku wakachukua mabegi yao wakatimka wakasepa. Bwana, kwa siku ya leo naweza kusema inatosha kutoka hapa Maili Mbili kwa Mudi, na kama ambavyo nimewaahidi tutarejea hapa mara nyingi sana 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 kuja kuzungumza na mashabiki.
Ubaya ubwela.
Tutarejea hapa mara nyingi sana kwenye hiki kijiwe ili kuhakikisha kwamba tunazungumza nao, na kikubwa zaidi sisi bwana tumewaandalia platform nzuri kabisa mashabiki.
Ubaya ubwela.
Kuna group moja hivi la WhatsApp tunalitengeneza, mtakuwepo mule, yani nyie mtakuwa mnapata taarifa zile za kwanza kabisa za TV yetu mnazipata, na hata hii content ambayo tunaitengeneza Ya kwanza kabisa itakuwa nyinyi kuipata kupitia kwenye group letu la WhatsApp.
Ndio. Sahihi kabisa.
Umeipokeaje?
Na hiyo uhakika. Yaani hapo wenyewe fanyeni mnavyofanya tupate hiyo application, simu zipo.
Simu zipo.
Yaani simu zipo. Yaani hamna mtu ambao sidhani kama simu ndogo tunazo, ila nyingi sana ni kubwa kubwa. Yaani hapa tukiangalia wote hadi mzee wangu ana simu kubwa huyo hapa. Yaani kwamba hamna shida, ni nyinyi tu.
Yeah.
Ni nyinyi tu tayari wenu, sisi tunaishi na nyinyi kwa sababu nyinyi familia.
Sawa, shukrani bwana, kama mmetupokea hivi kama sisi familia, sisi hatuna shida, tutahakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaharibika.
Uhakika sana. Nyinyi familia.
Shukrani. Asante kwa taarifa.
Alafu na Fonteni, umeona Fonteni?
Yeah.
Umeona hii ardhi? Fonteni hapa ndo tawi lao namba 1.
Yes, yeah.
Hapa hivi.
Yeah.
Na tushaongea sana na familia ya Fonteni, na hili ndo tawi, na sisi ndo mashabiki kindakindaki wa Fonteni. Na mara Fonteni ikiwa inacheza na mnyama, sisi tunakuaga na mchicha mwiba. Yaani atakayefungwa tu baridi.
Yeah.
Yaani kwamba tuwekagi mapenzi ya moja kwa moja. Hata mashabiki wa Yanga wakicheza na Fonteni, sisi wa Simba wote tunakuwa Fonteni.
Yeah, of course.
Wana Simba wakicheza na Fonteni, mashabiki wote wa Yanga wanakuwa Fountain Gate.
Yeah.
Ndio mpira ambao uko hivyo.
Yeah.
Yaani ndio hivyo yani.
Sawa, hamna shida, hivyo ambavyo anaweza kuhitimisha. Bwana FGA TV, sisi tumepewa kabisa nafasi. Sisi ni familia kutoka hapa maili mbili kwa Mudi. Tutakuja mara kwa mara kuzungumza na mashabiki. Kwa leo tumalize hapa. Mimi ni Kiepa Benedicto, nyuma ya kamera Victor Lusega. Hii ni FGA TV.